Wa Nyashimbi katika manispaa ya Kahama.
Karibuni sana.
Tumekuja kujionea wenyewe utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunamtua mama ndoo ya maji kichwani.
Amina.
Ndiyo maana tunataka kila kaya maji upate ndani kwako.
Amina.
Mpigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Hatutaki mama awe na kisingizio cha kwenda kuchota maji wapi? Bombani. Kwa wakina baba, tafuteni pesa muingize maji ndani ya nyumba.
Amina.
Akina mama hapo vipi? Wamama wale watembeaji tembeaji tu ndio wale sasa watabaki kutoa sababu nyingine, lakini maji yako ndani, si ndio?
Sema baba.
Maana kuna wengine nasikia unajua mimi nashindwa kupata mtoto wa pili kwa sababu naenda kupata maji mbali. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kuwaletea maji nyumbani kwako ndani. Kama unataka kuweka chumbani, weka. Unataka kuweka sebuleni, weka. Ukitaka kuweka uani, weka. Sawa sawa. Mama Samia oye! Kwa hiyo kwa kweli kazi kubwa ambayo tunataka kufanya sasa hivi ni kwamba haya maji sasa maafisa wa maji hapa Kahama, mruhusu watu waingize maji ndani ya nyumba zao. Kusiwepo tena ukiritimba, kwa sababu maji yapo ya kutosha.
Amina.
Haya maji yana pressure kiasi kwamba ukiweka pale juu, ukifungulia kwa tunaweza kuona unadondoka, yanakudondosha kwenda chini. Yana nguvu za kutosha. Kwa hiyo nyumba zote zinazojengwa hapa muingize maji ndani.
Amina.
Wabakie wachache ambaye hana uwezo, lakini serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imehakikisha kwamba unapolima mpunga hapa bei yake iko nzuri, kulima pamba bei nzuri, kulima choroko bei nzuri, kulima tumbaku bei nzuri. Maana yake huduma hizi zitapatikana kirahisi zaidi. Hapa nimeona hata umeme haujafika.
Ndio.
Tutaongea na watu wa umeme ili waletee umeme huku. Fanya Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba sawa, anaanza kushughulikia maisha ya watu wa chini, kwa sababu watu wa chini ndio wenye shida nyingi na ndio wengi. Atakapomaliza hii kazi ya kushughulikia watu wa chini, maana yake ni kwamba atakuja sasa kwa matajiri. Na juzi ametoa bilioni 600 na milioni 100 kwa ajili ya huduma za madarasa kwenye shule za msingi na sekondari. Mpigie makofi mengi sana. Kwa kwenye shule zetu za msingi na sekondari mtaona madarasa yanajengwa, ni kwamba hizo pesa amezitoa Mama Samia Suluhu Hassan. Tumeelewana?
Amina.
Kwa hiyo mama, tuendelee kumwamini. Muda utakapofika 2025 kula zote zinaenda kwa nani?
Kwa Mama Samia.
Mwingine sisi hatumjui. Sawa sawa. Na hii kazi ambayo anaifanya ni kwa lengo la kuhakikisha kwamba mama anapata muda mwingi sana sasa wa kufanya kazi zingine za uzalishaji mali, sio kutafuta maji, sio kutafuta si kuni, sio kutafuta si kwenda kufuata mbali. Hapana, anataka sasa ufanye kazi, kama ni mashambani ufanye kazi, ufikirie shamba tu, usikawahi kutoka shambani kwamba nikatafute maji kwa sababu yako hapo. Lakini hata mazao unayoyalima haya yote, bahati nzuri ameongeza thamani, ameongeza bei, imekuwa kubwa, ameongeza uwekezaji wa kuchakata haya mazao. Kwa hiyo ndugu zangu, lengo la safari ilikuwa ni hilo, na mimi niwaombe sasa, kwa sababu maji yameshafika hapa, muhakikishe kwamba mnaingiza